Yuko baba moja alikuwa anatokea Bukoba, alikuwa mshirikina, akapatapata mali. Shetani hana hata shukurani, hata kugeuka tu. Baadaye akafilisika, ikawa kama aibu. Akaja kanisani, wakati nafundisha, Mungu akasema na roho yake kati nina nena. Mwisho akajitokeza akasema, mchungaji, mimi nina hirizi lakini nimeteseka. Nikamwambia iko wapi hirizi? Akaitoa. Akasema nimeteseka, hata watoto wangu wateseka, siwezi hata kuwasaidia. Mtu niliyekuwa na magari mengi, sasa nimefilisika. Mtu mzima analia, hao ni mlango. Shetani anataka ufike 18 zake, akushike nafsi yako, ashike ufahamu wako, uwe msukule wake. Nikamwambia leta hiyo hirizi. Alitoa mbele ya kanisa, sio nyumbani kwangu, mbele ya ibada. Wangapi walionaga hiyo clip? Umeona wako wengi. Mwanaume akaamua litakalokuwa na liwe. Wakati anatoa analia, mimi namuuliza Mungu, unataka nifanyeje? Mtu amesalimisha hirizi yake ambayo nilikuwa anaitegemea na amesema hailipi tena. Temaje? Mungu akaniambia simple tu. Akaniambia muombe sala ya toba. Hilo ndio la kwanza. La pili, kwa kuwa ametoa mbele za watu, amemkana shetani mbele za watu, na mimi ataniona kwa haraka mbele za wanadamu. Fuatilia hiyo klipu uone kitu nilichoongea mbele yake. Nikamwombea, nikaliomba kanisa la Kristo, mwenye 500, mwenye 200, mpeni huyu mtu, mbarikini. Tukambariki. Baada ya muda mfupi, leo yule mtu ni mbarikiwa. Haijalishi nimekutana na watu wangapi, wewe ni mbarikiwa kutoka leo. Hata kama ukoo wenu ulilaaniwa, baada ya maombi ya jioni ya leo utaondoka, maisha yako yamebadilishwa kabisa. Na kila atakayeshindana na wewe, anayekungojea, aliyekuwa na nguvu juu yako, oh, utamwona akiteketea kwa muda mfupi mbele yako. Na wengine utasikia mambo ambayo masikio yako yatawasha. Utaanza kusema nini inatokea hii? Nini inatokea?